Bana, wakati Mac Voice akizidi kuchora tattoo ya ex wake na Harmonize, tunamzungumzia Sara, ingawa hatujajua intention yake kubwa ni ipi. Je, ni kweli kwamba tattoo ile itakuwa ni Sara huyu tunayemjua wa Harmonize, ama naye anataka kurudi mjini kwa sababu tulikuwa tumemsahau? Tuachane na hiyo story. Mimi niko na story ya Harmonize kumekucha. Frida my love, don't give up on me. Naandika hapa nikiamini ujumbe utakufikia kwa wakati. I'm sorry, I know how I did you wrong. Ila kama unaamini moyo wako hautokuja mkosea yoyote, basi usinisamee. Kinachonirudisha kwako ni zile ndoto tulizoota pamoja. Usisahau kwamba tulijadili kuhusu milima na mabonde. Bila shaka ndio haya na hili ndilo lile bonde la mwisho ambalo tukilivuka tutakuwa wenye furaha na familia imara. Nilikuumiza nikakuhangaisha. Akavimoji vya kulia akasema, tambua huji kuanza upya, unastahili kila kinachoambatana na furaha yangu. Akakimoji cha kopa akamalizia, mi binadamu nina hisia, nakosea, umaarufu hauwezi futa ubinadamu. Jeshi na Bakhresa na Tembo na Ticha Konde Boy sijui Harmonize, moyo usipokuwa na amani najiona kaka Rajabu tu. Come back, I'm going crazy. Sijui hata ninachoandika. Lakini pia akapakia clip ya video kuonyesha amenunua vitu vyote ambavyo anajua Kajala anavipenda. Akasema, I know all the things she like but I have no chance to see her. Someone please deliver. Huku akiweka na ule ngoma ya I Can't Stop ya kwake. Akasema yes, huyo ndo mimi na umaarufu hauwezi nibadilisha, hauwezi nifanye nisiwe mimi, eti niumie nisionyeshe hisia zangu. No, no. Nikiwa na furaha naonyesha, nikiumia pia naonyesha. Aika kimoji kile cha kwamba yani imagine akiwa na furaha pia anaonyesha kuwa atakuwa na nguvu, yuko strong na nini. Rudi mama, kabla hawajazijua tabia zangu zingine. Akavimoji vya kulia, afu akavimoji vya kushukuru. Sasa Harmonize hapa tumefananisha mahusiano yake pamoja na ya tunaweza kusema Kim Kardashian pamoja na Kanye West, kwa sababu naye ndiye ameshindwa kumove on, unajua baada ya kumkosa Kim. Sasa naye Harmonize ameshindwa kumove on baada ya kumkosa Kajala. Watu wanasema kuna kitu jamani, itakuwa hawa wamepewa wanaume, sio bure, kwa nini inakuwa hivi? Anyway, alikuja AGREY ambaye tunajua ni rafiki mkubwa sana wa Kajala, akaandika kwenye Instagram page yake, kwenye Insta story baada ya Harmonize kufanya yoyote kama dakika 30 ambazo zimepita baada ya Harmonize kupakia Insta story, akasema @Kajala Frida, nikienda Pemba nikirudi utajua ujui kakangu hawezi teseka kiasi hiki, alafu unanikosesha mimi gari, kumbe unapenda ninavyopanda bodaboda, kweli wabaya watu. Lakini akamalizia na caption akasema sijui yupo sambamba na nani, ananichanganya sana. Kakimu cha kucheka akasema nakosa gari. @Kajala Frida, afu akaongeza vimoji vya kucheka. So AGREY ameahidiwa gari na Harmonize pale ambapo Harmonize ataweza kumpata Kajala. Sasa hatujui je itafanikiwa. Ni maswali tu ambayo mimi nijiuliza, wewe lakini unajiuliza, na tunajua kureveal hivi vitu vyote, hizi issue ambazo zinaendelea za Harmonize, hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea vya Harmonize, sana sana tukija kwenye masuala ya relationship. Nilikufundisha kitu, I told you kwamba kwenye mahusiano ama kwenye relationship kuna mapenzi mara tatu. Yaani kuna upendo mara tatu. Yaani hata kama tumeumbiwa kusahau na Mwenyezi Mungu, lakini kuna ile first love ambayo mtapendana na wote mtakuwa mko kwenye age ile foolish ambayo pale kuna love ndio, lakini ile love siku zote huwa haiwin, haifanikiwi, cause ile love kila mmoja anakuwa bado hajafika sehemu yenyewe, unakuta ni ile tu miemko inawasumbua. Second love, hapa ndio unaweza kukutana na mtu ambaye yuko real kwenye love. Yamkini wewe ndio kwako upo kwenye ile love really, au akawa mwenzako ndio yuko kwenye ile love ile real kabisa, anakupenda really. Unaona? Na hapa lazima mtaumizana. Yaani mtafanyana vituko ambavyo no one can explain. Mtapata great pain, lies, kuna betrayal, kuna abuse, kuna drama. By the way, damage nyingi. Lakini ya mwisho kabisa, third love. Hii ndio ile love ambayo watu wengine sasa Kuna ambao wanaipata kweli na ambao hawaipati. Anaweza kaja akaipata tayari yuko kwenye ndoa, au anaweza akaipata alafu hapo hapo akafanikiwa kuipata na ndoa akiwa kwenye third love, ambayo mara nyingi third love hii huwa tunasema ni kind or comes blindly. Yani unaweza ukawa, yani si nikuelezeje, lakini hii love huwa mtu haitafuti, inakuja automatically. Na una feel tu kwamba nimemiss kitu, nimemiss kitu, then ndo unagundua kwamba okay, hichi nilichomiss kiko sehemu fulani, then pale unaenda unaitafuta. So nimeshare na wewe hicho kidogo, lakini the popping story ni hiyo story ya Harmonize pamoja na hayo yote ambayo anazidi kuyamwaga, anazidi kumwaga mchele kwenye kuku wengi, ambako ule mchele sisi hata haututoshi wala hata hatutoshiba, sababu kuku ni wengi sana. Tanzania ina watu wengi sana na wala hata hatushibi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunatamani tujue hizo tabia zake zingine, so watu watatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha ya kwamba wanapata kujua tabia nyingine nyingi za Harmonize, cause ndicho ambacho ametupromise kwamba Kajala asipomsamehe basi tunazijua tabia zake nyingi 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 nyingi. Lakini tukumbuke tu kwamba Macvoice naye ametengeneza shairi, tuliliona, tukaja tukaona akaendelea kusema mapenzi kitu cha ajabu, sijui kwa sababu kampenda Sara, lakini Sara huyo Harmonize kweli? Kwa sababu unajua inaweza kutika mpanga demu wake kwamba Sara Sara, lakini kute sio Sara Micheloti, ila tutajua tu kadri ambavyo siku zinazidi kusogea, ama anatafuta zake namna ya kurudi mjini, kwa sababu tunajua Macvoice kwa namna moja ama nyingine alipata promo kubwa, alikuwa promoted tena kwa hali ya juu, lakini kama design fulani hivi kula alafu akapotea. We know Macvoice, lakini hakufanya kama ambavyo alifanya at the beginning. Sasa mambo ni mengi, muda ni mchache. Katika huo muda mchache nami nikasema nachambua zile story ambazo zina umuhimu wake. Cha muhimu una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia unatana notification. Alafu kingine cha muhimu zaidi, hakikisha unafuatilia hizi story cause they are popping story. Tuna deal na mastaa. Nimekueleza penzi la Kajala au Harmonize kwa Kajala liko kama la Kanye West pamoja na Kim Kardashian, ambako up to now Kanye anaingia kwenye mahusiano mapya tofauti na Kim Kardashian, lakini akai kwa sababu anakumbuka kule, amemiss Kim, amemiss kitu, anaingia lakini ya move on. Ndivyo ilivyokuwa pia kwa Harmonize, that's why amerudi tena kwa mara nyingine. Je, ni kweli karudi au ni drama? Lakini tukumbuke tuliambiwa Harmonize anampenda sana Kajala. Mimi ni Titina wako DJ Dodo. Bye bye.